Sasa nakuachia mic. Mrisho, nakuachia mic. Haya.
Tale. Tale wenyewe pia ni mshairi lakini hutaki kusema. Naomba nimwite na Tale jamani. Hautaki haki ya Mungu kwa sababu watu hawajui kipaji chako kingine. Je, umefilisika ile maneno? Tale maneno yake mengi ya Insta. Tale njoo tugie hata verse ubeti mmoja tufurahi. Chukua mic Tale bwana. Ndipo ubeti mmoja mimi nakujua.
Mimi nataka maneno mnieleweni.
Hapana, mimi nakujua. Washairi tunajuana. Leo tumekuwa hii nafasi ya washairi. Tale mimi nakujua kwenye maneno, wewe ni fundi.
Sasa
Njoo basi tutoe hata watatu tafadhali angalau.
jamani,
Utuongoze kwenye hii beto, njoo mara moja.
tanionea Mrisho, mtanimeza.
Mimi nakujua. Naam.
Anzeni tuone, bismillah.
Sawa. Irene, umetuita hapa tu. Kwanza hongera dada. Kazi nzuri sana. You are very good boy. Diamond, wewe si mpenzi wa mashairi vipi sasa? Mbona hii beto kama huitaki? Na wewe unaniambiaga mtu wa mashairi, tuge basi tuchokoze hata ubeti mmoja ili tuendelee. Tuchokoze hata ubeti mmoja. Neno la mtoto. Tuchokoze kwa sababu wewe, mimi na wewe urafiki wetu ulikuwa kwenye maneno, sio kwa sababu ya mashairi, sio? Tuchokoze hata ubeti. Tumepewa hii session kwa ajili ya ushairi. Dada mshairi.
Nikwambie kitu brother Mpoto, katika dunia hii mambo mazuri yamefichwa, yameadimika, na ndio maana ukifanya mema watu wanakasirika. Irene leo wamefanya vizuri na vingine vinakuja kadhalika. Jamani, kwenye humu ndani kuna mtu anabisha?
Hebu irudie hiyo, irudie hiyo, irudie. Mambo mazuri yameandikwa.
Freestyle, siwezi kukumbuka kabisa.
Mimi nataka twende mambo mazuri yameandikwa.
Nasema mambo mazuri siku hizi yameadimika, na ndio maana dada yetu Irene leo kufanya mazuri watu wanakasirika. Lakini naamini hii sio chanzo au sio mwanzo, kuna mengine kadhalika. Na kama mwenye chuki yupo humo ndani, jamani, kuna mtu amekasirika?
Naam.
Freestyle. Sijui ule ulimwengu wenu, mimi nilikuwa najaribu tu mtindo freestyle.
Twende. Hapana, wewe ni fundi, mimi nakujua. Watu wameomba urudie, sio?
Yeah.
Mimi nimewekwa hapa kwa ajili ya kusikiliza au kufanyaje? Sitakosa. Haya, twende. Twende, twende, twende Malkia.
Naomba niseme tofauti na ile niliyoianza.
Sawa.
Simu ya mwanaume, dada yangu anahisi mume wake anamsaliti. Kasema juzi aliona message, alipouliza hakujibiwa. Jana ilipigwa simu usiku haikupokelewa. Leo anataka nimsaidie kuhack simu ya mumewe. Swali linakuja, kwa nini uhangaike na simu? Kwa nini ushike simu ya mwanaume? Je, ni kwa kuwa umeshapoteza nafasi yako kwenye ufalme wake, au kwa kuwa hujui kutumia hisia zako sasa unatumia hila zako, au kwa kuwa umepoteza uwezo uliopewa awali? Au kwanza, simu ni nini? Simu ni kile kifaa kinachouzwa kwa lengo la kuwasiliana kabla hakijafika mkononi mwa mwanaume. Akishashika mwanaume, sio simu tena, inaitwa siri kali kuu ya kichwa cha mwanaume. Yeye ndiyo rais na waziri mkuu. Unahitaji sababu ya kitaifa kuishika simu ya mwanaume. Ni eneo la jeshi, huruhusiwi kupita, ni diary, huruhusiwi kusoma, ni one way traffic. Anaendea yako, usirudie yake. Kaa mbali na simu ya mwanaume kama umeme. Simu ya mwanaume inatibu matatizo ya akili na moyo usiodunda, inaondoa uzembe na nyama zembe. Inafaa pia wakati wa baridi na magonjwa ya kushtukiza. Unaweza tengenezea kachumbari na ukwaju tosha. Inafaa zaidi ukiivizia wakati mwenyewe kalala. Mwanaume akiota umeshika simu yake, anajisikia kapoteza nafasi yake kwenye jamii. Mwanaume ni kichwa, simu yake ndio kofia. Ukishika anaona umempanda kichwani, huko hapo juu unacheza mdumange, ajipange. Simu ya Nyekundu, huruhusiwi kupiga picha wala kusogea wala kuingia. Kitendo chochote karibu na simu ya mwanaume kinatangaza uhalifu, uvunjifu wa amani na kuchochea vita kuu ya tatu ya dunia. Simu ya mwanaume unaweza ombea mkopo wa Shababu. Message moja kwa bomu moja. Simu ya mwanaume mbele ya hakimu. Mwanamke siku zote ina hatia mpaka tujue password. Na tunajua fika simu ya mwanaume ni bomu la nyuklia. Ukiishika linatoa sumu. Cha kwanza macho yanakuwa mekundu, mwili unakufa ganzi, joto linakuwa kali, machozi yanaanza kumiminika. Ukiona hivyo usiende kwenye picha huko, utakufa. Nimekwambia usishike simu ya mwanaume, ni mieleka. Don't try this at home. Don't try at all. Kama unajipenda, mwanaume kwa simu yake ni kama Petro kwa Yesu. Hawezi ona hatia mpaka jogoo awike mara tatu, na mara ya tatu atakwambia babe, I'm sorry, zilikuwa chatting tu, hakuna cha ziada. Ng'ong'ong'ongo ng'ong'ong'ongo ng'ong'ong'ongo, ziada hakuna cha ziada. Ziada samehe mara tatu au hamia kwa bantu kama hana simu ya mwanaume. Simu ya mwanaume ni kitu takatifu, ni kama ibada. Password yake ndiyo sala ya toba. Akikupatia wewe usafi, karibu rahani kwa bwana wako. You see dada, usihangaike kushika simu ya mwanaume, shika moyo wa mwanaume, atakupa simu ya mwanaume labda.
Waswahili tunasema pendo majani makavu yakanywagapo ulia, yajapo makavukavu vigumu kuvumilia, na hayataki mabavu ingawa ung'ang'ania, huja kwa unyenyekevu pamoja na wivu pia. Hako. Sasa sisi tutasema hako katika dunia apendaye bila wivu. Tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo mimi nikimaliza ule mstari mitatu, stanza ya tatu, nyinyi mtaitikia hako katika dunia apendaye bila wivu. Tunaweza? Hebu tupige hiyo 1 2 3. Kwa hiyo mistari yetu sisi ni mitatu. Mimi nitapiga mistari mitatu, wataitikia. Utapiga mistari mitatu, wataitikia. Tutafanya stanza kama ngapi? Tutakuwa tumekamilisha zoezi. Ndio brother. Pendo majani makavu yakanywagapo ulia, yajapo makavukavu vigumu kuvumilia, na hayataki mabavu ingawa kwa ung'ang'ania, huja kwa unyenyekevu pamoja na wivu pia. Hapo katika dunia apendaye pasi wivu, au sio? Tusiivunje. Hakuna kwenye dunia anayependa bila kuwa na wivu, au sio? Au tutumie hapo au tuseme hakuna. Hapo. Okay, hako katika dunia apendaye pasi wivu. Twende wote.
Hapo
Mlinzi wa penzi ni wivu, ni askari wa ulia. Akiingia uvivu penzi linadidimia. Hakuna kwenye dunia anayependa bila kuwa na wivu.
Mahaba niue, mahaba nteketeze ntokomee, mahaba nshikishe adabu nkuheshimu jabari gwe. Hapo.
Katika dunia apendaye.
Wapigeni makofi tafadhali.
Asante sana.
Makofi mengi.